Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Big Talent TZ, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika channel hii, leo nina kitu ambacho nataka nikuelekeze mpenzi mtazamaji. Hiki ni kitu ambacho wengi sana wamekuwa wakijiuliza unafanyaje ili kuweka icon zile za Instagram, WhatsApp au icon yoyote ambayo unaitaka ikae katika description yako ya YouTube. So leo tunaenda kuangalia jinsi hatua kwa hatua jinsi gani unaweza ukaweka ili mtu iwe rahisi kwake kubonyeza ile description na kwenda kwenye mitandao mingine ambayo wewe umeiainisha katika ile akaunti yako ya YouTube. So cha kwanza kabisa unatakiwa uende katika faili lako ambalo ni faili la Chrome file. Chrome file langu ni hili hapa, naweza nikalitouch. Unaweza ukaandika kabisa YouTube. Hii inakupeleka katika YouTube Studio ambayo ni YouTube ambayo inakusaidia wewe kuseti settings katika YouTube yako. Mimi inaniletea hivi, ni download app au niitumie Chrome. Kwa mimi nitaenda kutumia Chrome kawaida. Then itanipeleka moja kwa moja katika homepage ya YouTube Studio ambayo ninaitumia kwa njia ya Chrome. Kutumia Chrome file kuingia katika YouTube yako itarodi kidogo, nadhani itakuletea kama unavyoweza kuona hapa. Ni homepage ya YouTube Studio ambayo nimeingilia kwa kupitia Chrome na inaniletea vitu vyote ambavyo vipo katika YouTube yangu. So cha kwanza unachotakiwa kukifanya baada ya kuingia tayari katika page yako ya Chrome ambayo ni YouTube, utabonyeza hiki kipicha ambacho kipo hapo katika upande wa kulia juu na itakuletea option zake, then utaenda moja kwa moja sehemu ambayo imeandika your channel. Utaulizwa unataka kutumia nini, unataka kutumia Chrome kawaida, utabonyeza hapa Chrome. Bili load, then ikuletee upande wa pili. Okay, hapa imeniletea YouTube kwa ninahitajika nibadilishe kidogo hii sehemu. Naweza nikarudi nyuma nikabaki nirudi pale ile sehemu. Kuna setting ambayo sijaiweka sawa, natakiwa ni set desktop, isiniletee file la YouTube. Natakiwa ni set upande wa desktop. Nitasubiria imalize then irudi pale pale kwa mwanzo na niweke upande wa desktop. Yes. Desktop naweza nikabonyeza hapa option. Nadhani nikashuka mpaka sehemu ambayo imeandikwa desktop site. Nitabonyeza desktop site. Nadhani itabadilika, itaniletea sasa kile ambacho nimekikusudia kiniletee. Yes. Yes. Hapa tayari imeniletea, kwa naweza nikabonyeza na nikarudi pale pale na ikaniletea ile kitu ambacho mimi nilikuwa nakikusudia nikipate. Okay, nitabonyeza hapo then nitakuja kwenye your channel na utaona itakuja tofauti na ambavyo ilikuja mwanzo. Yes. Inaendelea kurudi na umeona jinsi ilivyoniletea sasa hivi tofauti na ilivyoniletea mwanzo. So hii ni homepage yako ambayo ni upande wa your channel. Kwa hiyo sasa jinsi gani unaweza hata kuedit ambazo zinaitwa hizi, kama unavyoweza kuziona ni hizi hapa ninazozisema mimi, WhatsApp, Facebook, Instagram. Ukitouch hizi moja kwa moja itakupeleka kwenye mitandao yako mingine. So jinsi ya kuseti hizi moja kwa moja utakuja kwenye customize channel, utabonyeza hapo. Hii ndio sehemu ambayo utakuja utaseti vile vitu ambavyo vinaonekana pale mbele, zile link ambazo zimewekwa pale mbele. Yes, kama unavyoweza kuona imeshaingia katika upande huu wa kuseti. Utakuja moja kwa moja sehemu ambayo hii ndio unaweza ukaseti link zako. Utakuja hapa sehemu ambayo imeandikwa basic information.
Yes, kama unavyoweza kuona hizi ndio sehemu ambazo unaweza ukaweka linki yako hapa. Kuanzia hapa utaweka linki zako na inakwambia linki unaweza ukaziweka zaidi ya 5. Unaweza ukaweka zaidi ya 5. Kwa hiyo unaweza ukaangalia hapa. Hii ni sehemu ambayo utaandika linki ambayo unataka kuiweka. Kama hapa unavyoweza kuona kuna WhatsApp link, na hapa mbele utaenda kucopy hiyo linki ambayo ya mtandao ambao unataka kuweka, then utaputi hapa hiyo link yako. Kama unavyoweza kuona nimeweka linki zote za sehemu ambazo nimezichukua hizo linki. Facebook nimeandika hapa Facebook, unaweza uka edit hapa ukaandika Facebook, na then ukaja ukaweka na link yake kwa mbele kama unavyoweza kuona. Kwa hiyo uta copy ile linki na then utaandika
Jina ya hiyo linki ambayo unataka kuiweka. Baada ya kuwa umemaliza kuseti, utabonyeza sehemu hii hapa ambayo imeandikwa publish, na tayari utakuwa umesha save links zako. Na hivyo ndivyo settings za hizo linki kuziweka hapo inapofanyika. So ni rahisi zaidi, na utakuwa unaongeza linki, kila linki ambayo utakuwa unataka kuiweka utakuwa unaweka kwa mtindo huo. So mpaka wakati mwingine tena katika channel yako pendwa Big Talent TZ. Ciao.